Baada tu ya tarehe 29 kujiunga kwangu na chama cha NCCR Mageuzi, ninayo furaha kuendelea kueleza mambo mbalimbali ambayo naamini kabisa Watanzania wanapenda kuyaelewa na kwa utulivu kabisa na kwa unyenyekevu mwingi. Kuhama vyama vya siasa sio dhambi, kutoka chama kimoja kwenda chama kingine ni utaratibu tu mzuri ambao nchi yetu kikatiba kabisa umeweka. Kwa hiyo kuhama kwangu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenda chama cha NCCR Mageuzi, bado niko kwenye mambo ambayo nayaamini ya upinzani, kwa sababu kumbuke kwamba chama cha NCCR pia ni chama pinzani ambacho kimeshashiriki kwa kuungana Ukawa mwaka 2015. Napoanza sasa siasa katika chama kipya cha NCCR Mageuzi, kwa maana ya mimi mwanachama mpya, watarajie siasa nzuri. Kwanza nimekuta itikadi ya utu ambayo kimsingi utu ni kila kitu. Unapoongelea utu, mtu yoyote yule anafarijika. Sidhani kama kuna mtu yoyote anapenda kudharauliwa, anapenda kusikia maneno mabaya juu yake. Kuna watu ambao ni watu wazima, wana familia zao, ambapo wanatarajia siasa safi. Chama cha NCCR Mageuzi, katiba yake inaruhusu umoja, inaruhusu ushirikiano, na ameeleza kwa uwazi kabisa kwamba kuna taratibu za kufata. Taratibu za kufata ni taratibu za kiofisi ambazo mnakubaliana. Mambo mengine sio unatangaza hadharani tu kwamba tuko tayari kwa umoja, lakini taratibu huko chini, mambo ya kiofisi yanashughulikiwa kiofisi kwa utaratibu ambao kwa pande zote mbili zitatambulika. Hiki ni chama kikubwa. Hiki ni chama kikubwa cha NCCR Mageuzi kinapotaka kufanya maamuzi, na ndio maana nakwambia kimekuwa ni chama makini sana kwa sababu ya madhara yaliyopatikana huko nyuma na kimejifunza. Kwa hiyo kina namna nzuri ya kufanya kazi kwa weledi. Kwa hiyo kutangaza hadharani ni baada ya mambo ya kiofisi yameshashughulikiwa, mambo ya taratibu, kanuni na namna ambavyo tunaweza tukaenda kwa umoja ambao utakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba ile swali ni zuri na tunakaribisha watu wengi kuja kufanya mazungumzo. Hata sidhani kama chama tutashindwa kuwapokea. Tutawapokea. Chama kina utaratibu mzuri na sisi ndio maana tumepokelewa. Kwa hiyo tunawaomba na wanachama wengine ambao wataona, nitumie fursa hii pia kuendelea kuwaomba wanachama ambao wako vyama mbalimbali, si hatuongelee chama kimoja, tutaongelea vyama vyote vya siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi, ikiwemo TLP, vyama vyote ambavyo vinapenda siasa za utu, na imani kabisa wapo wanachama wengi sana wanapenda siasa za utu na watatuunga mkono. Asante sana. Kwamba upinzani wanakosea wapi? Nimefuatilia makala ya bwana mmoja alikuwa akijaribu kueleza kwamba ilichukua muda wa miaka 6 kwa wazee wetu kuweza kumng'oa mkoloni, lakini imechukua miaka 20 tumeshindwa kupata tu hata tume huru ya uchaguzi, kupata katiba mpya. Ni namna ambavyo utaratibu mzuri wa kudai madai haya tunayoyadai au vitu ambavyo tunavihitaji havikuwa na utaratibu mzuri. Na utaratibu mzuri ukiangalia tu, nikupe mfano, chama cha NCCR Mageuzi, ukifuatilia historia, ndio chama ambacho kilianza vuguvugu la mageuzi. Sina uhakika wa muda, lakini na imani kabisa ni miaka ya 90 mwanzoni, lakini baada ya muda mfupi mwaka 92 tayari tukaona tumeshapata hii demokrasia ya vyama vingi ikaingizwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ni hatua nzuri hiyo ilifanyika, lakini hapo katikati miaka 20 kuna mambo ambayo yalikuwa hayajakaa sawa. Ila na imani chama makini hiki cha NCCR Mageuzi sasa hivi kimejipanga vizuri kabisa, kina sera nzuri, kina utaratibu mzuri wa ufanyaji kazi, hakiendi tu kwa haraka haraka. Ni muda mfupi tu, labda mimi nikueleze kwamba utaratibu hata tunapoenda kwenye uchaguzi, nimekuwa mwanachama mpya lakini nimeshaweka mpango mzuri wa ugombea wa uchaguzi jimbo la Kibaha mjini. Mpango wenyewe ni huu hapa.
Unaweza ukauona ni mpango ambao ni mpango kazi wana utekelezaji wa shughuli za uchaguzi mwaka 2020. Chama lazima kiwe na utaratibu wa ndani. Ndio maana kuambia kuna mambo ya kiofisi ambayo yanatekelezeka. Sasa kuna mambo ambayo tumeshayaorodhesha humu, kuna mambo ambayo lazima yafanyiwe kazi ili kuweza kwenda kuchukua jimbo la Kibaha mjini. Wananchi watatuelewa kwa mpango mzuri, kwa utaratibu mzuri, kwa kuweza kuwafikia vizuri. Kwa hiyo lazima uwe na mpango mkakati. Kwa mpango tayari tumeshauandaa na uko mezani. Chama kitakapoupitisha, tuna uwezo sasa wa kutumia na kuweza kuanza kazi nzuri kwa ajili ya maandalizi mazuri ya uchaguzi wa 2020. Unapoongelea sasa swala la Chadema, unaongelea taasisi ambayo tayari nilikuwa nimetumikia na tulikuwa na malengo mazuri, tulienda vizuri, na ikumbukwe tu kwamba kutokana na malengo mazuri yaliyokuwepo ilifikia mwaka 2015 hata chama cha NCCR Mageuzi kiliungana kwa maana ya Ukawa kutengeneza kwa pamoja, kuamini kabisa kwamba tuna uwezo wa umoja wetu ni nguvu, kwa sababu pamoja na katiba ya NCCR Mageuzi pia inatambua umoja, umoja ni nguvu. Kwa hiyo tuliungana kwa sababu hiyo hiyo kwamba tuwe wamoja, na tuliamini kabisa wenzetu tutaungana nao kwa sababu ya na wao pia ni chama cha upinzani, na wao pia utu sio kwamba haupo, utu upo, lakini sasa kuna mambo ambayo yamebadilika hivi siku za karibuni. Kuna hoja kwamba kwa nini sasa hivi na kwa nini miaka hiyo yote mlikuwa hamjatoka? Na imani sasa hivi ndivyo vitu vimefanyika. Kuna mambo ambayo yamefanyika sasa hivi. Siasa unaweza ukafanya jambo sasa hivi likakuharibia kabisa, na mambo ambayo yalifanyika yameharibu au yameondoa mambo mazuri mengi ambayo yalikuwa yameshafanyika kwa sababu ya uonevu, kwa sababu ya ukishaona sehemu ambayo uonevu upo, basi ujue kabisa kwamba si sehemu ambayo sasa ni salama, na watu wanavyoondoka ni utashi wa watu ambao kweli kabisa wamefikiria. Na tutarajie kwamba chama cha NCCR Mageuzi watu wanakimbilia wengi ni kwa sababu ya utu ambao upo, na pia kimeshapitia changamoto nyingi huko nyuma. Hiki ndio kilikuwa chama kikubwa sana cha upinzani, lakini kikapata misukosuko hapo katikati, na kama mnakumbuka jinsi ambavyo viongozi wengi waandamizi waliokuwa ambao wako Chadema walikuwa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo na imani sasa baada ya kujirekebisha, sababu safari ni mina milima na mabonde. Sasa imefikia mahali wameshajua ni chama ambacho sasa kimekomaa, kina uzoefu mzuri, kina uongozi mzuri, kina utaratibu mzuri. Tuna imani kabisa kabisa kwa jahazi hili tutafika. Na